Wanaume hawapendi kelele, hawapendi kelele. Yaani mwanaume anapenda ukimwambia kitu mara moja ataelewa. Mwanaume kama amefanya kosa mwambie mara moja ataelewa. Yaani ile kuendelea kulirudia rudia, yaani inakuwa kama vile nyuki anatembea kwenye masikio. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Mithali, mwanamke anayepiga kelele hana akili. Kwa hiyo tupunguze kelele. Yaani kama kuna kitu amekosea, ongea naye, maliza. Sio leo unakiongea, kesho unakirudia, kesho kutwa unakirudia, kesho kutwa unakirudia. Wanaume wengi hawapendi makelele. Wanasema kwa siku, mwanaume kwa siku anaongea maneno 6,000 minimum. Mwanaume anaongea maneno 6,000 minimum kwa siku, lakini mwanamke kwa siku anaongea maneno 24,000. Alafu sasa huwa hatuongei point. Yaani ukiwa na mwanamke ambaye anaongea point tu, ah, huyo sio mke. Na hivyo mwanamke anataka ukae umsikilize every word. Na ndo nitakuja kuzungumza na wanaume kwamba mwanamke ambaye hapati muda wa kusikilizwa, kwanza ana msongo mkubwa wa mawazo, kichwa kinamuuma, na siku ikitokea kapata kampenyo kakuongea.